Henock Inonga ni moja kati ya walinzi wazuri, ni walinzi ambao walikuja Tanzania na wakaprove kwamba yeye ni moja kati ya madefender bora kabisa kwa yeye kufika ndani ya ardhi ya Tanzania. Akifika katika ardhi ya Tanzania, vipo vilabu ambavyo atahitaji kugombania jezi na vipo vilabu ambavyo akiingia anaweza kwenda kuwauliza maswali magumu sana walinzi ambao anaenda kuwakuta pale. Akifika ndani ya Young Africans, swala la kwenda kugombania jezi ambayo wanavaa Ibrahim Abdurabaka pamoja na Dickson Job litakuwa ni mtihani, itabidi afanye kazi ya ziada ili mradi kuweza kutenganisha pacha hii. Lakini akifika ndani ya Simba Sports Club, japokuwa ndio wanaweza kuwa na makandokando yao ya nje ya uwanja ambayo yalitengeneza sintofahamu baina ya timu na mchezaji huyu, lakini unakuja kujiuliza ukija kumwangalia mtu kama Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue, nani ambaye anaweza akamuuliza maswali magumu mtu kama Henock Inonga Baka? Henock Inonga Baka akifika Simba Sports Club watabidi wachaguane kati ya Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza, nani ambaye anaweza kwenda kucheza na Henock Inonga Baka? Anaweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia akienda Azam FC kwenye eneo ambalo anahitajika kucheza center back ambaye anatumia mguu wa kulia, anaweza kwenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza na akaacha maswali magumu kwa Yeison Fuentes Mendoza pamoja na kijana Rame Kilawi. Lakini pia akienda Singida Black Stars kwenye hizi timu ambazo zimemaliza kwenye top 4, pia ana uwezo wa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza na kwenda kumwachia kazi Frank Assinki pamoja na Anton Trabitra, nani ambaye anaweza kwenda kucheza na mlinzi huyu kutoka DRC Congo.
Ndio.
Ni moja kati ya madefenda wazuri kabisa.